Commando Vigogo. Hili jina linaweza kuwa geni sana kwa vijana wa Generation Z, vijana wa mwaka 2000 wasinifahamu nini nazungumza. Lakini leo nataka tusafiri pamoja, mimi na nyinyi, tuende mpaka karne ya 20. Mnamo mwaka 1985, basi kule Marekani kulitengenezwa filamu ya mfumo au aina ya thiriller, na hapa ikamleta star wa movie hiyo akijulikana kwa jina la John Matrix. Huyu John Matrix alikuwa ni Arnold Schwarzenegger na hii filamu ilikuwa inaitwa Commando. Katika Commando, wakati inatoka ndio wakati ambao bwana John Rambo yuko kwenye ramani na wa moto sana. Katika filamu hii yuko kiumbe ambaye mimi naweza kusema alitengenezwa kuwa mzoa takataka mwenye roho mbaya zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu wa filamu, lakini pia alikuwa ni mteja wa magari mwenye roho mbaya zaidi kuwahi kutokea katika huu ulimwengu. Anaitwa Bill Duke.
You won't?
Huyu Bill zamani watu walikuwa wanapenda kumuita mniga. Nasikia unamjua yule mniga, yaani ukisikia hivyo hapa kwetu mtu anaitwa mniga kwenye movie au filamu, means mtu huyo alikuwa kiasili ni mtu mwenye ngozi nyeusi. Sasa huyu mniga aliwahi kucheza kwenye Predator ya kwake Arnold Schwarzenegger, Bill Duke, lakini pia akaja kuonekana kwenye filamu hii ya Commando mwaka 1985. Hapo ndio moto ulipoanza. Director wa filamu hii Mark Leiser alifanya kazi kubwa sana kutusimulia hadithi ambayo kimsingi plot ya filamu hii ilikuwa inamzungumza mwanajeshi mstaafu wa Marekani ambaye alifanya ukombozi mkubwa kwa ajili ya taifa lake huko Valveda. So baadaye ikaja kuonekana kwamba wakati yeye amestaafu ameamua kujitenga kuishi na binti yake anaitwa Jenny. Jenny nje kabisa ya mji huko milimani polini, kuna nyumba moja tu yeye na mwanawe wakiwa wanaishi. Uchunguzi ukaonyesha kwamba kikosi kazi chake alichokuwa anafanya kazi walikuwa wakiuawa mmoja mmoja na muuaji alikuwa hajulikani ni nani. So Major General Frank anakuja kwa John nyumbani kwake kumpa taarifa ya hali hii, kisha anawaacha walinzi wawili. Mwamba anawasha gari, helicopter alikuja nayo. Wakati anaondoka tu, wale walinzi waliosifiwa kuwa na sifa ya ukakamavu wanashtukizwa na shambulizi la shtuki la ghafla, na wote wanauawa. Jenny ambaye ni mtoto Arnold Schwarzenegger anatekwa. Arnold anajaribu kumwokoa lakini anashindwa, anajikuta yuko mikononi mwa Ben. Ishu ni nini ya tukio lote hili kutokea au kufanyiwa mkasa wote huu? Mwamba anatakiwa akamuue rais ambaye kimsingi rais huyu anamwamini sana bwana John au Arnold Schwarzenegger huko Velvedo. Du, ploti ni hiyo, na gharama ya ploti hii isipofanikiwa ni mtoto wake Jenny kuuawa, na kufanikiwa kwake ni kuletewa mwanawe tena kwenye gari ya kifahari mpaka kwake. Msafara unaanza, vijana wawili wanaongozana na John kuelekea airport. Mpaka ndani ya ndege anampa ahadi kijana mmoja kwamba yani, wewe mcheshi sana na jambo hili linanifanya mimi nifanye maamuzi ya kutaka kukuua mwishoni kabisa mwa watu nitakaowaua. Huyu jamaa haikuwa inamwingia akilini kwa sababu alikuwa anajua John anaingia kwenye ndege wakati huo aende kutimiza plot ambayo ameagizwa. Tukio lililofanyika ndani ya ndege, John anamkabili kijana au mzee ambaye alikuwa amesindikizwa naye. Hivi vuta picha, umetumwa uende ukampokee mgeni wako, halafu watu wanashuka kwenye chombo cha usafiri, mfano bandarini hapo meli, walioshuka wote wanamaliza, humuoni wageni uliokwenda kuwapokea. Badala yake unaona jeneza machela ikishushwa na watu wa Msalaba Mwekundu ikiwa imefunikwa. Unakimbilia kufunua, unakuta yule uliambiwa anakuja na mtu anayekuja kutimiza wajibu wake ameuawa kwenye ndege, na shahidi alishuhudia ndege ile ikipaa bila Schwarzenegger kuonekana kutoka. Mziki unaanzia hapa. Kama hujawahi kuiona Commando ya kwake Arnold Schwarzenegger, wewe Generation Z, kijana wa mwaka 2000, kaitafute Uitizame, utakuja kunifahamu nini nakizungumza. Arnold alikuwa anacheza na saa. Ndege ilikuwa inatumia masaa 10. Saa 10 zilikuwa zinatumika mpaka kufika inakokwenda kutua, na yeye alitakiwa operation yake imalize ndani ya muda huu, lakini vikwazo vya hapa katikati mpaka ndege inatua, Arnold hakuwa amefika kwenye kambi anayotakiwa kuivamia, bali ndege inayompeleka kwenye kambi ya kuvamia ilikuwa iko hewani. Napenda sana performance ya yule mtoto Jenny, jinsi alivyokuwa ameplay kwenye role yake na kujaribu kujiokoa. Yani alitengenezwa kuonyesha kwamba huyu ni mtoto wa commando, ni mtoto ambaye amejengwa kuwa shupavu na kutambua namna ya kujitetea. Ni moja ya kitu ambacho nilikipenda, lakini fun things ambayo niliona ni namna ambavyo John alitoka kwenye hii ndege. Du, sio ukajaribu kwenye maisha yako, don't try at home. Ndio fun things, lakini nilipenda mtiririko wa kila kitu, action zilizokuwepo zama zetu. Ilikuwa Sterling akitengenezwa kuwa Sterling, na anataka kwenda kufanya ukombozi, anatengenezwa kuwa Sterling kweli kweli. Na zama hizo adui alikuwa akitengenezwa kuwa adui, anakuwa adui kweli kweli. Mtizame Bwana Bernard kwenye filamu hii ya Commando. Duke au Mniga, jamaa fulani alitengenezwa kuwa serious kweli kweli, hana maneno mengi isipokuwa vitendo. Bwana, leo nilisema tujikumbushe na wanangu na turudi nyuma ya wakati 1985, Commando kwake Arnold Schwarzenegger, Sterling Vigogo. Kuna jambo moja amazing sana nataka nikukumbushe. Wakati wa utoto kulikuwa kuna theory ya watu tunasema, tunacheza, wengine waliita kivita vita, wengine waliita kibastola bastola, wengine waliita vyovyote mlivyoita, lakini ile hali ya kujificha na mkawa mna bastola zenu za miti au za bandia, mkawa mnashambuliana kuuana. Moja ya filamu ambayo ilipeleka inspiration kubwa ni hii. Yupo mshikaji wangu mmoja anaitwa, tulikuwa tukimuita Mzee pale Keko Magorofani. Yeye baada ya kuitizama filamu hii, kuna sehemu Arnold anaruka kutoka kwenye nyumba mpaka chini, anawapiga watu wawili. Sasa wakati tunacheza mchezo huu kwenye varanda ya ghorofa ya kwanza chini hivi kidogo, ilikuwa imeshuka kidogo, kuna kieneo hivi tulikuwa unaweza kukaa. Huyu mwamba alichupa kutoka hapo akitaka kuwapiga watu wa chini wawili. Alipata kuvunjika mguu wake. Inspiration na kuonyesha watu walivyokuwa wanazivaa husika za hizi filamu wakati huo na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Ilikuwa imefikia kwenye hatua hiyo kwenye maisha ya kawaida. Lakini na ubaya wake niga, yule tunamuita mniga, alihadaika kwa kuona kifua tu cha binti. Bonge moja la filamu kuwahi kutokea katika ulimwengu wa filamu za kivita. Na hapa ndo Arnold Schwarzenegger kiu ya take over kwenye filamu za namna hii za mission, kama ilivyokuwa ana take John Rambo, ndio ilikidhi. Na jambo moja hivi kama unalikumbuka, inaitwa usongo. Unaweza usitambue, lakini ukiangalia kwenye hii kuna sehemu wakati ndo anataka kuvamia Arnold anajichora chora hivi marunge meusi ile na kujifunga kitambaa hivi kichwani. Watoto wa zamani walikuwa wanaita usongo, yani unajiongezea hasira wewe ndo katimize mission. Asante kwa kuifuatilia, subscribe, bonyeza alama ya kengele, share ili tuendelee kuishi pamoja.